Unavyokuwa kila siku mziki unabadilika, mziki una watu wanakuja watu tofauti tofauti. Game limekuwa lina changamoto. Kwa hiyo usipokuwa mbunifu wa kuhakikisha unakuja na melody nzuri, unakuja na mashairi mazuri kwa mashabiki au wapenda burudani, inakuwa kila siku ni yule yule.
Ndio.
So Hamadai ni mtu ambaye anazingatia sana kwenye swala la ubunifu, kujua watu wanataka nini na yeye awaletee kitu ambacho watu wanapenda. Kwa hiyo ni wazo langu, lakini kuhusu kumshirikisha Alikiba, Alikiba binafsi yeye ndo amependa wimbo Niamini, na ilikuwa si mimi kumtafuta kumwambia naomba tufanye kitu hiki, bali yeye ndo kuniambia mdogo wangu nataka tufanye kitu hiki.
Kwa ndio ukaamua ukamcheki Alikiba.
Yeah.
Sasa tukiachana na mziki, mimi natamani kufahamu kwanza safari yako ya mziki ulianzia wapi na Hamadai ni mtu aina gani? Kwa nini uliamua kutumia jina la Hamadai na sio jina ambalo uweza kupewa na wazazi wako?
Ukiangalia jina langu halisi na Hamadai ni majina ambayo hayapishani sana, umeona, lakini the way tu watu, unajua kitambo sana mimi nilikuwa kabla sijaingia kwenye mainstream, nilikuwa ni mtu ambaye nafanya music before, yani way back huko,
Ndio.
pindi nasoma mtaani, yani ni watu ambao ni mtu ambaye tayari nilikuwa na kijiji changu, yani sijui nisemeje, yani nilikuwa na wafuasi wangu ambao wananiamini kwamba leo kesho msanii wetu atatoboa tu, yani unajua ile. Kwa hiyo ni jina ambalo mimi nimepewa na yani nimekabidhiwa na wana,
Yeah.
yes, kulingana na nilichokuwa nakifanya, wakaona kama hawaiweki kama nickname, lakini ndio jina ambalo mpaka leo linaishi na ndio limekuwa jina langu la kazi. Ukizungumzia Hamadai, hakuna Hamadai mwingine zaidi ya mimi.
Kama tunavyojua wazazi wengi inakuwa ni ngumu kuwaruhusu watoto wao waweze kuingia kwenye muziki na wanatamani waweze kufanya mambo mengine. Kwa hiyo vipi sasa kwa upande wa wazazi wako?
Mimi upande wa wazazi wangu, marehemu mamangu namshukuru, alikuwa akinisupport sana. Yaani katika moja ya mashabiki zangu, mamangu alikuwa shabiki yangu mkubwa sana, alikuwa ni mwenye kunipa moyo, alikuwa ni mwenye kunisupport vya kutosha. So nashukuru sana kwa hilo. Kwenye upande wa mzee, mzee alikuwa anataka mimi niwe mfanyabiashara, kwa sababu yeye mzee wangu ni mwanaharakati, yani ni mjasiriamali wa hapa na pale, kwa mfanyabiashara wa mambo ya magari, umeona?
Yeah. Ndio.
Ehe, ni muuzaji mkubwa sana wa vifaa vya magari na nini, vikubwa na vidogo. So mimi alikuwa anataka kama aniachie mikoba fulani hivi ya harakati hizo. Yaani of course kabla ya kuwa sasa kama ya kuwa Hamadai rasmi kwenye game, nilikuwa ni mtu ambaye nashikilia yani biashara zake, like ametoka anasimamia na nini, au anaweza akawa hata yupo lakini yeye ashughuliki na chochote, mimi ndo nasimamia kila kitu. Lakini wakati huo nafanya hivyo vyote huku naendelea kufanya music, lakini ilikuwa sio rasmi ile kwamba sasa nimeingia kwenye game rasmi.
Yeah.
Sasa nilivyokuwa nipo serious sasa kwamba okay, acha ni katika kuchagua upande nimechagua sasa rasmi muziki, pale ndo kidogo kukawa kuna changamoto ya kwamba yeye anataka niendelee kubakia pale kufanya ile mitikasi, na mimi nataka ni muziki sasa ni ufanye sasa kitu ambacho sitaki kuchanganya na kitu kingine, ili ni focus kwenye hilo.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, baadaye akanielewa kwamba hicho ndio kitu ambacho nakipenda, na akaona haina jinsi, kwa sababu nishakuwa mkubwa, naweza kujitegemea, kama simfuati kumwambia ninunulie nguo, Kama simfuati kumwambia bana nilipie kodi kupitia huo muziki wangu ndo naendesha hivyo vitu, akaona basi ni kitu ambacho anakimudu, yani kinamuingizia, unaona bana, acha aendelee kukifanya. Yeah.
Kwa sasa mimi kuna issue moja kuhusiana na The Mafik ya inaonekana baada ya ndugu yetu za maisha ni kama kundi liliweza kuyeyuka hivi akaenda kufanya mambo yake wewe pamoja na Rhino. Kwa hiyo means kwamba Mbalamwezi ndiye alikuwa amelishikilia kundi au inakuwaje?
Sisi sote watatu tulikuwa tunatengeneza ama tunafanya The Mafik iitwe The Mafik.
Ndio.
Yaani ile The Mafik iwe The Mafik, lazima kuwe yani vichwa hivyo vitatu vitimie. So hata kama Mungu angetangulia kumchukua yoyote kati yetu, wawili ambao wangebaki wowote wale kati yetu, bado ingekuwa kuna changamoto tu, kwa sababu ili mhimili wa The Mafik utimie lazima hivyo vichwa vitatu viwepo.
Ndio.
Umeona bana, yani ni sawasawa na kufanya kitu ambacho yani ni sawasawa tairi gari uondoe tairi moja alafu ulifanye kuendelea kuwa lenye kusurvive au lifikishe safari kupitia yale yale matairi matatu, sio kweli.
Ndio.
Yaani ili liitwe gari lenye kutembea lazima lihakikishwe lina matairi manne, mawili mbele, mawili nyuma. Kwa The Mafik, ili itimie kuwa The Mafik lazima kuwe na vichwa hivyo vitatu: Hamadai, marehemu Mbalamwezi pamoja na Rhino, ili iwe The Mafik.
Kwa hiyo mliona hakuna haja ya kuweza kumtafuta msanii mwingine kuweza kuziba lile gap la Mbalamwezi.
So pasinge fit. Ingekuwa kama tunajaribu tu kutengeneza ugali na kuona kwamba acha tufanye ili tuendelee kufanya, lakini wapi yule naye amekuja na matatizo, amekuja kwa matamanio tu ya kutaka ustaa wa muda ule, kwamba mimi nionekane ndo nimeingia sasa kuziba pengo, alafu baada ya miezi mitatu na yeye amezingua. Inakuja tena unawaambiaje mashabiki kwamba tunatafuta mtu mwingine sasa, yule ya mwanzo amezingua. Inakuwa kama tunachekesha kama watoto. Kwa hiyo ili kusikuwe na mambo hayo tena, imetokea tu kwamba Mungu alipanga iwe kuwe na The Mafik, Mungu akapanga pia kumchukua mmoja kati yetu, basi yeye ndo ana makusudio yake kupitia hilo, kwa sababu vipaji ya yeye mwenyewe ndo ametubariki, na ndio maana Hamadai namuona anaendelea kusurvive kupitia kipaji hicho ambacho Mwenyezi Mungu amekibariki ndani yangu. So kwa sasa hivi nazungumzia kwamba Hamadai yupo kama solo artist na sio kwenye kundi lolote.
Maisha ya kundi hakuna kufanya kazi kama solo artist unayonaje?
Yako poa, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi kama solo artist kabla kuwa kwenye kundi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona ni kama mwendelezo, yani kama naendelea pale ambapo niliwahi kuishia. Ndio maana magoma unaona yanatoka, ngoma ni kali, collaboration kubwa kama hivyo, umeona bana, na watu wanapata kitu ambacho anastahili kukipata kwa Hamadai. So mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Ndio kwanza naona naweza kufanya kitu chochote muda wowote kwa mashabiki zangu.
Yeah. Sasa Hamadai ni msanii gani mbali na Alikiba mkubwa hapo Bongo ambaye tutegemee utaenda kufanya naye collab mwingine?
Kwa hilo watu nafikiri waendelee kuwa karibu na mimi, waendelee kuwa karibu na peji yangu ya Instagram Hamadai TZ_, lakini wa subscribe YouTube channel yangu. Vitu hivyo vitasaidia mtu yoyote ambaye anamfuatilia Hamadai au anataka kujua mambo mengi kwa Hamadai kuyapata au kuyaona kwa haraka, kwa sababu hata Alikiba hakuna aliyetegemea kwamba Hamadai atamshirikisha Alikiba kwenye kipindi hiki au kwa wakati huu. So hiyo imekuwa kama surprise kwao. Kwa Hiyo siwezi kusema nani mwingine anafuata, ila watu wakae karibu na mimi, waendelee kupenda muziki mzuri, waendelee kuwa karibu na Hamadai. Naamini wataenjoy kwa sababu makubwa mengi yanakuja.
Sawa, mimi nakupa muda uweze kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza kupitia 101.1 Maisha FM Radio na wanaosikiliza Top 20.
Bana, nawapenda sana na asanteni wote mnaosikiliza muziki wangu, mnaopenda muziki wangu, mnaonipenda mimi kama Hamadai. Endelea kusupport muziki mzuri, endelea kusupport Hamadai. Lakini pia nawashukuru nyote ambao mmepiga kura, mna request ngoma pendwa Niamini featuring Alikiba ili kuendelea kushika kwenye charts tofauti tofauti. Lakini kikubwa tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana, tuendelee kuaminiana kama wimbo unavyosema Niamini featuring Alikiba.
Bana, shukrani sana.
Wapo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.